Sababu huyu anajulikana shehe. Kikao cha mwisho nilikaa na binti mwenyewe ndani humo humo. Swali la kwanza aliniuliza, unafanya kazi gani? Una akaunti ngapi katika maisha yako? Yeye alisomea uhasibu, na mimi kumtoa mashaka nilimwambia, nikikuoa mimi hutomaliza mwezi utapata kazi serikalini katika eneo kubwa, utapata kupitia mimi. Mimi shehe. Ukiwa shehe ujiamini katika nchi hii umefeli. Shehe lazima uwe na confidence. So unakuwa kibaraka baraka tu, unaitwa itwa tu ovyo, mtu anakuita na jambo la kipuzi, shehe njoo, na wewe unakwenda na njia yako. Ifike wakati siji njoo wewe. Mimi huwezi kuniita kifalafala tu hivi. Mimi najitambua. Maalesh. Account, una gari ngapi? Una nyumba ngapi? Kipindi kile nilikuwa na nyumba mbili, nikamwambia sina hata moja, nipo kwenye nyumba ya urithi. Nilikuwa na gari moja, nikamwambia pia sina hata gari. Account je? Nikamwambia hela zangu naweka mwenyewe, simtumi mtu kuniwekea. Nilitaka kujua shida yake mimi ama shida yake ajue nina nini. Kama wanihitaji mimi hivyo vingine vya nini? Si utavijua ukishakuwa na mie. Basi alishindwa na Mungu akanibarikia. Wakapatikana wauni wakafunga goli la tambwe la mkono. Kakataa. Nikaenda nikachukua ngoma ya Kipemba, nimetulia, la haula wala quwata. Watu wamempa mimba ya bure bure. Msomi ni muhasibu. Haki ya kwanza upewe dadangu ni mahari, na haki ya pili unayotakiwa kuipata ni husnul muashara, mahusiano mema. Katika jumla ya majukumu ya mwanamume kuasisi mapenzi, na katika jumla ya majukumu ya mwanamke kuyaenzi mapenzi. Mapenzi hayaanzishwi na mwanamke, kwanza ili mjue. Muasisi wa mapenzi ni mwanamume. Mapenzi hayaanzishwi na mwanamke. Hata ukisoma wale wataalamu wa mambo ya biology wanajua mwili wa mwanamume na mwili wa mwanamke upo tofauti. Ile natural ya mwanamke ni kukubali kwanza, kumbe natural ya mwanamume ni kupenda kwanza. Mwanamume anaweza akamuona mwanamke akavurugwa akampenda, mwanamke akabembelezwa asili, lakini inatokea kinyume. Mwanamke anaweza kukubali, hajapenda, amekubali, karidhia, lakini inaweza ikafika sasa akaonana na mambo huko nyumbani, akawa yeye ndio kapenda kulikoni mwanamume. Sasa anapenda, inakuwa. Na ndiyo maana unaambiwa mapenzi yana daraja. Daraja ya kwanza ni mahaba, ambayo hayo mahaba yana tabaka ula, tabaka thania, tabaka thalitha. Mahaba grade 1, grade 2 na grade 3. Mahaba yakishafika katika grade 3 huwa yanabadilika, yanakuwa mawada. Hiyo ni level kubwa, mawada. Mawada maana yake ni nini? Kiasi kwamba akiguswa mke kaguswa mume, akiguswa mume kaguswa mke. Haguni ila anaguna na huyu, anunguniki ila ananungunika na huyu. Akitikisika ubembelezwa. Mawada hayo. Ndoa zetu zote zina mahaba, zina mawada.